Tumekutana siku fresh kabisa kwa ajili ya Nipe Code, na of course hapa kwenye exclusive ninaye Meja Kunta.
Eti basi na oh mamu, oh mamu, mamu mke wangu, oh mamu, minisamee mke wangu.
Ah. We.
Okay.
Mtunzi ni nani kwenye nyimbo zako? Mtu anakutungia?
Hapana, mtunzi ni mimi mwenyewe na kila kitu nasimamia mimi mwenyewe.
Ah. Mm.
Kwa sababu naweza kusema labda kuna mtu ananiandikia au nini, hapana, mimi mwenyewe ndo nafanya hivyo.
Mm.
Pia labda cha zaidi ni management yangu tu na DJ wangu, kwa sababu management inasimamia studio, DJ wangu anasimamia beat.
Mzee wa kufa. Ilikuwaje? Kuna wengine wanasema ilikuwa kiki, wengine wanasema ikawa vile, wengine hivi. Leo niko na wewe hapa, itapendeza. Eti ilikuwaje? Mm.
Mnamo usiku wa tarehe 1 ya mwezi wa pili tulikuwa tuna tamasha maeneo ya Tanga Mkwakwani.
Mm. Mm. Okay.
Tulianza kusafiri saa 3 usiku.
Mm. Kutoka Dar.
Tulisafiri, tulitoka Dar saa 3 usiku.
Mm.
Tukapitia kuchukua mabegi kidogo, tukapata hitilafu kidogo ya pancha.
Mm.
Kwa hiyo ikatupelekea kuchelewa kidogo kusafiri, kwa sababu tulikuwa tunaongozana kina Manifongo hivyo, lakini tukawa tumechelewa kidogo, kwa tukaanza kutoka kama saa 5 hivi, saa 6 tukawa tumesafiri.
Mm. Okay.
Tulipofika maeneo ya Michungwani,
Mm.
tulifika maeneo ya Michungwani pale, kwa bahati nzuri au mbaya tukawa tumepata ajali. Na gari iliacha njia ikawa imeingia bondeni hivi.
Oh, poleni sana. Mm.
Kwa baada ya kuingia bondeni, kama ilikuwa majira kama ya saa 10, saa 10 usiku, yani alfajiri.
Ah. Okay.
Wenzangu ambao nilikuwa nao wakajaribu kupanda juu kuomba msaada. Lakini unajua sehemu ikiwa ni bondeni, gari lipo bondeni, mtu yuko barabarani juu hajui chochote ambacho kinachoendelea.
Oh. Ah, eh.
Kwa watu gari zikawa zinapita, tunaomba msaada, kusimama, ikatoka, wakashindwa kusimama.
Mm.
Kwa baada ya pale, mi kwa sababu nilikuwa nimepata tu hitilafu ya kawaida, nilikuwa nimepata maumivu tu ya bega pamoja na mbavu.
Okay.
Kwa ndugu zangu baada ya pale wakawa wamenitoa kwenye gari kwa sababu gari ilianza kuchemsha. Wakanitoa, wakaniweka chini.
Tuliona.
Baada ya kuniweka chini, tukapiga simu kule nani kule ambapo ilibidi tufikie Mkwakwani hotelini.
Mm. Mm. Mm.
Kupiga simu hotelini,
Mm.
wakasema basi sawa, tutafanya mchakato wa kuja kuwasaidia.
Mm.
Akamwambia basi sawa, lakini akawa amefika pale Manifongo pamoja na watu ambao waliongozana naye.
Oh. Na madini.
Na lakini baada ya muda kadhaa kulikuwa kuna gari ya bei ambayo ilikuwa inapita.
Mm.
Pamoja na maaskari wakawa wamesimama pale. Katika kusimamisha wakawa wamemsimamisha mtu mmoja ni mbunge wa Pangani wa maji, sijui waziri wa maji sijui.
Mm. Mm.
Ya, alisimamishwa pale. Baada ya kusimama, ambaye alikuwa na kina Madii pamoja na Dogo Janja, ndio watu ambao walitusaidia pale.
Mm. Okay. I see. Na hizi habari za kusema kwamba ilikuwa kiki ni vipi?
Sasa unajua kila mtu linapotokea tatizo, kila mtu anachukulia vile anavyojua yeye.
Mm.
Kwa sababu siwezi kusema kwamba eti hii ilikuwa ni kiki, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, kwa sababu nikisema hata ilikuwa ni ajali, kuna watu bado wataona mimi nazidi kuongeza kitu.
Mm. Mm.
Kuna watu nikiambia ni kiki, kuna watu wanasema sio kweli, ile ilikuwa ni ajali, mbona tumeona hivi. Unajua kila kwenye neno sasa neno sumu ya neno ni neno. Kwa mizali wa Tanzania wameamini kwamba sisi tumetengeneza kiki, sawa, lakini kiukweli ukweli tunaofahamu sisi ambao limetukuta tatizo.
Ah, poleni sana.
Asante sana.
Poleni sana. Ukiangalia muziki aina yako kuna wanamuziki wengi sana.
Yeah.
Singeli wanaimba wanamuziki wengi. Kila siku ukijaribu kutazama wanamuziki wanaochipukia singeli, singeli, singeli. Wewe nani anayekuvutia kutoka kwenye muziki wa singeli?
Ni wengi kwa sababu wengi sana napata muda mwingi sana kuwa nao karibu.
Bwana mmoja hivi. Hebu niambie.
Nampenda sana mtu ambaye namfuatilia sana ni Msaga.
Msaga Sumu.
Nafuatilia sana Kishoro, nafuatilia sana.
Mm.
Katika playlist yangu hapo.
Mm, katika playlist yako hapo. Lakini vipi unajiweka wapi? Unawafunika au wanakufunika?
Hamna, siwezi kusema wananifunika au nawafunika kwa sababu mimi nafanya muziki na wao wanafanya muziki. Na pia mimi na style yangu ambayo nafanya na wao wana style yao, pia Msaga na style yake, Sholo na style yake, kila mtu ana style yake. Na kila mtu analenga, yani jiwe letu sisi tunatupa sehemu moja, wote tunalenga kwa mashabiki. Kwa shabiki ndo mwenye maamuzi ya kujua huyu ni nani, huyu ni mfalme, huyu ni takataka tu, huyu ni nani, ni princess, ni nani kwa.
Mm. Mm.
Yaani kwenye mziki kwamba shabiki ndo mwenye maamuzi ya kujua wewe ni nani.
NipeCode imedhaminiwa na Magomeni Ice Cream Center, bidhaa bora kutoka Bakhresa.
Lakini unafahamika sana, unapendwa sana, mpaka baadhi ya mashabiki wanasema umaarufu unakulevya. Meja Kunta, ili unalikubali au unalikataa?
Ya kukataa ni sehemu ya maisha kwa sababu siwezi kukubali kitu ambacho hakiko katika maisha yangu. Kwa umaarufu kunilevya hapana, na sikuwahi kuelewa umaarufu kwa sababu mimi sio maarufu. Na sina umaarufu huo ambao wanaosema wao, mimi bado na niko kwenye hustle. Na hustle ili nifike sehemu ambayo naitaka, kwa siwezi kuelewa umaarufu wakati sijafika bado. Kwa hiyo nahisi mimi naridhika kuwa hivi hapa nilipo. Hela sina, sina nyumba, sina kiwanja, sijaenda hata Malaysia kufanya show. Naridhika nalewaje umaarufu Bongo. Sijafika hata kuwa kama Diamond kama nani, sina umaarufu.
We.
Nalewa vipi sifa?
Lakini na wao walianza hivyo hivyo. Na okay.
Nitafika, bado sijafika. Labda huko nikifika ndo nitalewa, maana siwezi kusema eti sitakuja kufanya mimi kwa sababu mimi binadamu. Labda nitafanya nitalewa, lakini mbele siwezi kulewa leo sina chochote, nalewa nini sasa? Au nafanya muziki kwa sababu ya sifa? Hapana.
Unajiona una njia ndefu.
Yeah.
Kati ya mashtaka yako makubwa sana, naamini umekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Unashutumiwa bwana. Kuna binti anaitwa Vanessa anakushutumu umempa ujauzito, hutaki kulea, hutaki kumsimamia, kumwangalia.
Yeah.
Ndugu yangu, kwanza Vanessa unamjua?
Vanessa Mdee, Vanessa yupi?
Hapana. Vanessa girlfriend wako kaja hapa anajinasibu.
Huyo Meja Kunta huyo, kuanzia leo sitaki kuona mguu wake kwangu, yaani simtaki kuanzia leo. Kwanza asinichukulie poa. Kwanza mtoto alio na baba mmoja, naweza kabadilisha hata jina mtoto nikampa baba mwingine. Kwanza DM wangu natongozwa na watu kibao wenye hadhi zao madoni.
Sijawahi kuwa na mahusiano na msichana tangia nimezaliwa kiukweli.
We.
Ya, huyo mama mwenyewe mimi sijawahi kuwa naye. Nimeimba mambo lakini sijawahi kuwa na mahusiano na Mariam mpaka leo hapa nilipofika.
We.
Kwa kama mtu anaongea Vanessa labda naye labda
We.
anatamani labda naye kuongelewa au labda anatamani kuwa na mimi labda sio. Kama ni kweli ana ujauzito wangu aulete hapa tuone.
Anasema mnaongea hata kabla hajaliongea.
Tumeongea wapi mimi na Vanessa? Vanessa umeongea na mimi wapi Vanessa?
Kodi unamlipia.
Nilipe kodi mimi mwenyewe nalipiwa kodi na management yangu. Mimi nikalipe kodi tena.
Ah. Kasema unamlipia kodi.
Hawa yaku.
Pesa ya kula 200,000 300,000.
Mimi mwenyewe sio mkali unavyoniona.
We.
Nipo unga kabisa. Hamna.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Haya mambo yashakuwa makubwa jamani.
Kiukweli mimi sijawahi kuwa na mahusiano na huyo mtu.
We.
Na yani kwa upande wangu mimi naichukulia kama ni sehemu tu ya changamoto kwa sababu mpaka hapa nilipo leo nishakutana na wanawake wengi ambao washaongea mitandaoni huko Meja, sio Meja nini, naona tu kila siku huyu Meja tena mara huyu Meja, huyu Meja huku, mara Meja huku, mara Meja huku. Lakini ukija kuangalia mtu wenyewe humjui, hujawahi kumuona. Hata basi hata nitumie hata picha siku moja DM nikujue, basi niseme hata katika interview nisionekane mnafiki, niseme basi huyu alinitumia siku moja wenda. Ah, bwana dada Maya alinitumia hii, alinitumia picha huyu niliwahi kumuona, alinitumia picha DM, ninamjua, nishawahi kuwasiliana naye, sijawahi hata kukuona. Unakuja kwenye interview unataka kunichafua ndugu yangu. Mimi mwenyewe hapa nilipo nina majanga yangu mazito, yani nina majanga kibao ya kujisafisha mbele ya umma.
NipeCode imedhaminiwa na Magomeni Ice Cream Center, bidhaa bora kutoka Bakhresa.
Tumsikilize nani? Tumsikilize Vanessa, tumsikilize Meja Kunta. We unadhani kwa haraka haraka nani ambaye anaongea ukweli? Vanessa au Meja Kunta? Endelea kutazama kipindi hiki cha NipeCode, likes pale kama kawaida, comment chini uniambie tumuamini nani.
NipeCode imedhaminiwa na Magomeni Ice Cream Center, bidhaa bora kutoka Bakhresa. Ili kujitangaza nasi, tafadhali tembelea ofisi zetu zilizopo Kinondoni Vijana, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu nambari 0714 080880. Wote mnakaribishwa.